Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive interview, na kama unavyojua sakata linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii ni ishu nzima ya msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari aina ya Benz porini, na akidai kwamba gari lile ameamua kulichoma kwa sababu anadai kwamba tokea apewe gari lile na nabii mkuu GeorDavie kule kwenye nyumba ya matamko Arusha, kwamba baada ya pale kukabidhiwa ile gari mambo yake yakaanza kuharibika, nyota ikashuka, akitoa mziki hauendi, akitoa video hamna kinachofanikiwa kwa kiwango kile cha nyuma kabla ya kupewa hilo gari. Sasa tuko na miongoni wa watu ambao wanaendaga kanisani kwa nabii mkuu GeorDavie kule Arusha, na si mwingine bali ni Mr. Pimbi. Atakwenda kutueleza kinaga ubaga, kwa sababu kuna siku nilishakuona video mbalimbali zikimuonyesha Mr. Pimbi akiwa anazungumza mbele ya kanisa la GeorDavie Ngurumo ya Upako kule Arusha. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update kadha wa kadha. Bwana Mr. Pimbi, kwanza hongera sana, na ningekupongeza kwa sababu tumezunguka nyumba hii si haba. Hongera sana.
Kabisa, nashukuru sana
Na wewe mwenyewe unatueleza kwamba yote kwa yote ni moja ya mavuno kutoka kwenye nyumba ya matamko kule.
kwa Mheshimiwa GeorDavie. Kabisa kabisa, Ngurumo ya Upako unaitwa baba yetu Nabii Mkuu Dr.
Yeah.
GeorDavie.
Okay.
Haya ni mafanikio yake na hizi salamu zimfikie popote alipo, ajue kabisa kwamba baraka zake tangu siku ya kwanza imefika kwake akiniombea, lakini pia hata pesa ambazo amekuwa akinipa baba yangu Nabii Dr.
Okay.
GeorDavie nimekuwa nikizihifadhi na kuzitunza, na hatimaye tumepata kitu kizuri na kikubwa kama hiki, tukichanganya na pesa ya sanaa pia.
Okay. Pesa sana zikichanganywa. Safi sana mzee. Sasa ndugu yangu Mr. Pimbi, mimi kuna vitu nataka tuzungumze mimi na wewe friendly.
Kabisa.
Video ina trendi ikimuonesha Goodluck Gozbert akichoma gari aliopewa na Nabii GeorDavie, nyumba ya matamko. Na ukiangalia ile siku ile gari wakati anakabidhiwa kwenye nyumba ya matamko, jamaa alipiga mpaka magoti ya kuamini macho yake kwa kile anachopewa.
Kabisa.
Na wewe unavyojua kwamba gari kama Benz kimjini mjini hapa si haba, ni kitu kikubwa, na ukizingatia wasanii wako ni wengi wanaofanya vizuri, lakini akapewa kwamba itimisi kwamba Nabii GeorDavie anamheshimu na kukubali muziki anaofanya.
Si haba sana. Kabisa.
Lakini leo gari limechomwa. Lakini hakupewa peke yake, pia kina Mkaliwani nao pia walipewa.
Walipewa mashimo.
Lakini sijajua kwa upande mwingine, hebu mimi nataka utupitishe hapa Mr. Pimbi. Nataka hekima yako kubwa katika hili, kwa sababu mara nyingi wewe unakuwa ukijihusisha na watu wakubwa, na GeorDavie nishakushuhudia mara nyingi ukiwa kanisani kwa nabii mkuu GeorDavie ukizungumza mengi.
Sawa. Mimi niseme tu Goodluck Gozbert amekosea sana. Amekosea pakubwa sana kwa sababu we all know kama sababu ni yeye kuto kufanya vizuri kwenye muziki wa Injili kama anavyosema au kama wanavyosema watu wengine, sababu sio GeorDavie, kwa sababu ukitaka kuniambia hivyo mkali wenu amepewa gari, kwani naye imekuwaje? Mbona hajachoma? Bado analo mpaka kesho. Nabii Mashimo, mchungaji Mashimo amepewa gari, hajachoma, yuko nalo mpaka kesho na mambo yanamwendea vizuri. Bashindwa, wako watu wengi sana wamepewa magari. Lakini baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie amesaidia watu wengi sana pale kanisani kwa fedha taslim, kuwapa pesa za mitaji na nini, na wengi wao wamekuwa wakiwa na maendeleo na wakitoa ushuhuda. Sasa ukiangalia kuna watu wanasema kuna vitu vinazungumzwa kwamba GeorDavie yale anatafuta nyota za wasanii sasa unajiuliza swali la msingi. GeorDavie ni maarufu wakati mwingine kuliko hata sisi. GeorDavie ana fedha kuliko sisi. Sasa hiyo nyota gani anayoitafuta kwetu sisi? Kama ana umaarufu na kutuzidi baadhi ya wasanii, ana fedha, hakuna msanii yoyote East Africa ana fedha kumzidi baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, hayupo. Sasa anakuja kutafuta nini kwetu? Hiyo nyota gani anayoitafuta? Kwa mtu ambaye ameshaona maisha ya GeorDavie nyumbani kwake Yoranda City, ukiona ule mjengo wake, ukiona maisha yake, namna ambavyo anasaidia waumini wake kanisani. Ujue watumishi wengi makanisani wanachukua sadaka ama fedha kutoka kwa waumini wao. Kwa GeorDavie yeye anawasaidia waumini wake na anasaidia jamii inayomzunguka. Sasa kama ni hivyo, sangeanza kwa hao watu, kwa nini kwa Goodluck Gozbert? Kwa nadhani ni stress ambazo zimemfrustrate Goodluck Gozbert. Kwa wakati mwingine tumuombee hekma na busara, baadaye aweze kukaa chini na kumuomba msamaha Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. And I know baba yetu ameshamsamehe muda mrefu sana. Na mimi nafahamu haya yote yanatokea kwa sababu baba yuko na vita kubwa sana.
Okay.
GeorDavie yuko na vita kubwa sana, na vita hii yuko nayo ilianza mwanzo watu wakijua kwamba walianza kusema huyo Freemason.
Wameenda wakaachana na kauli ya Freemason. Alivyoanza kugawa magari kwa watu na jamii inayomzunguka, wakasema yana mwisho, tunampa miezi 6, mwaka, hayo magari hatogawa tena. Mpaka kesho baba yetu bado anaendelea kugawa magari.
Okay.
Hizo kauli zikafa. Akaanza kuwabariki watu kwa kuwapatia mitaji na fedha, mmoja wao na sisi tukiwepo. Si umeelewa? Sasa tumepewa fedha na watu wamepewa fedha, wamebarikiwa, watu wakaanza kusema ni Freemason. Hizo hela za kugawagawa hivyo anazitoa wapi? Halafu yupo mwingine alipewa, I think kama if I'm not mistaken ni Shusho nadhani. If I'm not mistaken, kuna mwimbaji wa gospel alipewa milioni 10 naye alibarikiwa. Mbona yeye hajaisha? Wamepewa watu vitu vingi sana. Watu wametoka kwenye Freemason, wameanza kuja anatafuta nyota za watu maarufu. Sasa kwa taarifa yako, Konde Boy katangaza kwenda.
Yeah?
Konde Boy katangaza kwenda.
Yeah, so much money, too much money.
Konde Boy katangaza kwenda. Na kamwambia Baba GeorDavie kwamba mimi ukinipa V8 sitaichoma.
V8.
Ukinipa V8 baba sitaichoma. Na mimi najua Konde yeye ameomba V8, baba anakwenda kumpa gari zaidi ya V8. Konde Boy ameomba V8 kwamba ukinipa baba mimi sitaichoma. Konde anakwenda kupata gari zaidi ya V8. Sasa kama pale kuna matatizo, watu wote tunakimbilia kutafuta nini? Sisi wote tunakimbia kwa Baba GeorDavie. Kwani huko kwingine hatupaoni? Kwa nini tunakimbia kwa GeorDavie? Ukiniangalia Mr. Pimbi, ukimwangalia Mr. Pimbi yule kabla hajaanza kwenda kwa GeorDavie na Mr. Pimbi baada ya kuanza kwenda kwa GeorDavie ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi nimetakata, niko vizuri. Mambo ni mazuri.
Mimi mwenyewe si nimeona paving mpaka chini. Brother, ujenzi mimi nauelewa sana. Nauelewa ujenzi.
Sasa imagine wewe unaona mafanikio na unaona kuto kurudi nyuma, unaona ukipiga hatua nyingi kwenda mbele, alafu unakaa unasikia kuna mtu amechoma gari kwa hisia zake tu. Unamuonea huruma. Mimi kiukweli, to be honest, mimi namuonea huruma ndugu yangu Goodluck Gozbert. Huyu ni mtumishi wa Mungu, tena ni nabii mkuu. Nabii mkuu, mtumishi wa Mungu. Yuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Ukimkosea huyu umemkosea na Mungu wako. Sio, umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi rai yangu na usemi wangu kwa ndugu yetu Goodluck Gozbert, sisi bado tunampenda. Kwanza sisi watoto wa GeorDavie hatumchukii, pamoja na hicho alichokifanya. Tunajua sio yeye.
Ni nani sasa mzee?
Ni shetani. Ni shetani, na wakati mwingine unaweza kukuta kuna msukumo wa watu nyuma. Sio yeye, maskini ya Mungu.
Sasa
Nimekwambia GeorDavie ana vita kubwa. Kuna watu hawafurahi namna ambavyo GeorDavie anavyoisaidia jamii. Kuna watu wanatamani kufanya anayoyafanya baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, hawawezi kufanya. Sasa kama hawawezi kufanya, imeanzishwa vita. Watu wameunda tume kumwangusha baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa sisi tunasema, mimi Mr. Pimbi pamoja na jeshi lingine la Nabii Dr. GeorDavie, sisi tupo. Kabla hujamfikia baba yetu, unatufikia kwanza sisi. Tuteketeze sisi ndio uende kwa baba yetu.
Ndugu yangu jana nimeona Mashimo anawasha moto mpaka sauti inakauka. Ameguswa.
Ni jeshi la Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Yaani sisi ni jeshi la GeorDavie. Hujamfikia yeye, anza na sisi kwanza.
Bwana we. Nyumba ya matamko.
Nyumba ya matamko, ngurumo ya upako.
Bwana we.
Arusha Kisongo, hatari. Hatari.
Sasa labda unafikiri labda hii inatatuliwa vipi? Goodluck yeye kwa upande wake anaona kwamba ni sahihi kwa sababu anasema kwamba kuna sauti maalum ilikuwa ikimwambia kwamba unataka uchome gari sijui na nini, hilo gari ukiendelea kulitumia, anasema kuna sauti maalum. Sijui sauti ya namna gani, lakini ni sauti maalum. Sasa jana
Shetani naye ni sauti maalum.
naona
Shetani naye ni sauti maalum. Wakati mwingine shetani anaweza kaja kwa sauti maalum hivyo hivyo. Unahisi unaambiwa sijui na nani, kumbe unaambiwa na shetani. Shetani naye sana, wakati unapambana wewe kujikomboa, shetani naye sana kuvuta upande wake. Yaani wewe wakati unapambana kujiokoa uwe na maisha mazuri, shetani anatamani ubaki kwenye maisha yale yale. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa Goodluck Gozbert sio yeye, ni shetani anamvuta kwenye matatizo. Wewe una akili zako timamu. Ya, jiulize, ile Mercedes Benz amechukua 2021, anakuja anaichoma 2025, 4 years. Ndio unakuja kugundua kwamba ile gari ina matatizo 4 years. Alafu kikawaida kidini sisi wote ni watu ambao tunamtambua Mungu. Mungu anasemaje?
Mungu anasema kama kuna kitu kina ukakasi ama una mashaka nacho, kitakase. Kitakase hicho kitu ulicho na mashaka nacho. Kama alishindwa kumwamini baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa gari labda lile analiona linarudisha nyuma maendeleo yake, kuna viongozi wa dini ambao yeye anawaamini. Chukua lile gari peleka kwa viongozi wa dini. Jamani, ile gari mimi nilipewa lakini naliona lina mashaka, waliombee.
Sijajua kwa upande wa watu wengine, lakini nimejaribu kupitia comment mbalimbali kwa mitandao ya kijamii. Wengi wanakuwa wakiataki kwamba kwa nini amelichoma, vijana wengi wanapambana kutafuta maisha. Kwa nini asingemrudishia tu yeye mwenyewe, kwa nini amefanya vile? Yaani maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mtu anatoa comment yake katika hili.
Hekima nzuri kama watu wanavyozungumza, sio kuchoma. Kwa sababu kwani ukichoma hata kama basi kuna mashetani kuna majini ndio yameondoka, si bado yanakuandama tu. Kwa hiyo kuchoma sio solution. We kama unaona lile gari halistahili na una mashaka nalo, chukua peleka kwa mwenyewe aliyekupatia. Wewe umeshindwa kwenda, chukua, tafuta dereva, peleka, achukue gari alipeleke pale kanisani. Jamani, mlimpa gari Goodluck Gozbert, anashukuru kwa kumpatia gari, lakini anasema hana amani na hili gari, anaomba kulirudisha.
Sababu jana pia naona Mashimo anasema kwamba alipewa milioni 6 basi azichome moto nazo pia.
Alipewa milioni 4 mara ya kwanza, mara ya pili akapewa milioni 2. Toto jumla ikawa ni milioni 6.
Milioni 6.
Sasa cha ajabu ni kwamba mtu kachoma gari, fedha hajachoma. Kwani zile fedha ndo hazina nani matatizo? Si zote umepewa na GeorDavie.
Yaani inaonekana kwamba hiyo sauti maalumu ilikuwa ni kwenye gari, lakini kwenye fedha haikumwambia.
Ni gari tu.
Ila ndio kinachoonekana. Sasa sijajua.
Hela haiwagi chafu. Hela kwenye hela kala vizuri na haikuwa chafu na haikumchafua. Ila gari limemchafua. Binadamu sisi. Mimi nafahamu na najua kwamba sio akili ya Goodluck Gozbert.
Jana yenyewe nilikuwa nafanya exclusive na Msama, nadhani unamfahamu mzee Msama.
Yes.
Ni mzee ambaye anafanya mambo mengi sana katika mambo ya muziki wa injili nchini Tanzania. Nilimuuliza kwamba kumekuwa na baadhi ya wasanii wa muziki wa gospel wakiwa wana misbehave. Najua tafsiri ya muziki wa injili ni watu ambao wanahubiri amani, wanafanya uinjilisti fulani katika kufanya watu wawe katika njia nzuri.
Kabisa.
Lakini pia tunaona matukio kama kuna ile tukio lilionekana kwamba sijui Martha Mwaipaja, sijui amjali mama yake, sijui ni ugomvi na mdogo wake, yule anamuita tena naye ni hivyo hivyo Mwaipaja pia. Haya, Beatrice yule Mwaipaja. Haya, hapa tena tunaona tena mwingine tena anachoma gari na nini. Huu mkanganyiko huu Mr. Pimbi, ili kwa sababu wewe ni msanii, wewe unafikiri inasababishwa na nini hasa?
Nadhani imani kwetu imekuwa ni ndogo sana. Baadhi ya wasanii wa kuanzia wa Injili mpaka wengine tumekuwa na imani ndogo sana. Ushirikina, imani za kishirikina zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana kuliko kumwamini Mungu. Kwa hiyo haya yanaletwa na haya yote, ndio maana yanatokea yote haya. Sasa kwa mtumishi, mimi namuita mtumishi tu, ama huyu mwimbaji wa gospel Goodluck Gozbert, yeye ni mtu ambaye alipaswa kuwa mfano, kwa sababu anatuimbia sisi nyimbo tofauti tofauti, pambana, kazaneni hivi, nyimbo kibao anatuimbia. Kwa hiyo yeye alipaswa kuwa mfano katika jamii kwamba unapokumbwa na kadhia kama hii unatakiwa kumkimbilia Mungu. Sasa Goodluck Gozbert, hili ni tatizo ambalo yeye amelishirikisha na mambo ya kishiriki. Kama umelishirikisha na mambo ya kishiriki, ulitakiwa kumkimbilia Mungu. Si unanielewa?
Bwana.
Ulitakiwa kumkimbilia Mungu. Huna imani, mkimbilie Mungu wako. Nenda kanisani kaombe, kaombewe. Tafuta kiongozi wa dini unayemwamini wewe, imani yako inakutuma kwake. Nenda kakuombee, uwe sawa sawa. Kuchoma gari maana yake hata wewe umeamini imani za kishirikina zipo na zinafanya kazi. Kitu ambacho hatupaswi kuamini hivyo vitu. Kama unamwamini Mungu wako, hupaswi kuamini kwenye imani za kishirikina.
Okay. Basi bwana, mimi Pimbi ningekushukuru sana katika hilo, na